Bwana Yesu asifiwe sana. Nikusalimu rafiki yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mahala ambapo pale unaponitazama na kunifuatilia, huenda uko katika bara la Amerika ama bara la Afrika. Mungu akubariki sana rafiki yangu ambaye umeendelea kufuatilia vipindi mbalimbali, umeendelea kufuatilia nyimbo mbalimbali, huenda katika peji mbalimbali za kwangu katika mitandao ya kijamii. Mungu akubariki sana. Lakini wewe ambaye umeendelea kushiriki kwa ajili ya kuwakaribisha watu katika peji zangu mbalimbali, channel YouTube, moja kwa moja kuwakaribisha watu, Mungu akubariki. Hiyo ni kazi ya kipekee Mungu amekupa, na huwezi kujua mtu ambaye utakayemsendia, yani utakayempatia ile linki, akafungua akakutana na ujumbe unaohusu maisha yake na ukamsaidia. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, na endelea kufanya hivyo kwa kushare linki, maana ndio kazi pekee tuliyoachwa katika dunia hii, kuisambaza injili ya Kristo. Kwa majina yangu ninaitwa Mwinjilisti Pascal Cassian, ni mtumishi wa Mungu nikiwa katika nchi ya Tanzania. Na siku ya leo nataka nikwambie kwamba ninazo habari njema sana za kipekee. Nimekuwa na maswali mengi baada tu ya kuwa na mzunguko mrefu katika nchi ya Tanzania nikihubiri huku na kule, mikutano mbalimbali, hususan mwaka huu toka niuanze nimekuwa na ziara kubwa na kukosa kabisa muda ambao unaweza nikaratibu vipindi katika mitandao ya kijamii. Maana yake kuna watu ambao wananifuatilia katika mabara ya Ulaya, wananifuatilia katika bara la Afrika, sehemu mbalimbali. Kwa hiyo wengine wamebahatika kuniona nikiwa katika mikutano, lakini mara moja moja sana. Lakini sasa nikawa na comments pamoja na maombi ya watu wengi kwamba mtumishi, tunahitaji kupata huduma yako masaa 24, tunahitaji kupata huduma yako kila wakati ambapo tunapopumzika, tunahitaji kuingia kwenye social media zako ili kusudi tuweze kupata chakula cha kiroho kitokacho kwako. Kwa hiyo na mimi nikaona hayo maoni ni ya muhimu sana, na nikaona ni vyema zaidi kuleta sasa jukumu la kuratibu vipindi mbalimbali ambapo kutakuwa na TV online ambayo itakuhusika sasa kurusha vipindi hivi, na tumeanza hivi kama unavyotuona, na ndivyo tumeanza hivi. Kutakuwa mfululizo, mlipuko wa vipindi mbalimbali vya Injili kabisa, ambapo kutapata kila siku kunapokucha utajikuta unapata masomo mapya, utajikuta unapata mafundisho mapya, na Mungu atakubariki, na hiyo ndio itakujenga kukuinua katika imani yako, na hiyo ndio itakujenga kutambua injili ya kweli. Hiyo ndio itakusaidia kumwona Mungu katika wokovu wako na kukua katika kweli ya kiroho. Sasa bila kupoteza muda, rafiki yangu, leo nimetaka nianze kabisa kwa kusema kwamba kutakuwa na kipindi kinachoitwa Nuru katika Giza. Nuru katika Giza. Kwa nini nasema nuru katika giza? Nuru katika giza nitakufafanulia hapa baadaye kidogo, lakini kabla ya yote natamani tupate kuomba kabla tujaanza somo hili la nuru katika giza. Na leo ndo tutaanza kufungua hivyo, lakini kuna mambo mengi ambayo nimekuandalia kwa ajili ya kukusaidia. Funika macho yako tupate kuomba. Mwenyezi Mungu, ninakushukuru kwa neema yako mahala ambapo umeruhusu huyu msikilizaji na mtazamaji wangu, huenda yuko bara la Ulaya, huenda yuko bara la Afrika, awe ananitazama. Mbariki sasa huyu mtazamaji wangu, mbariki na kuweza kumfanya aelewe kweli yako katika kipindi hiki ambacho Bwana umekiratibu mwenyewe ili uweze kumsaidia. Asante Mungu kwa sababu umechukua nafasi hii ya kumkaribisha huyu msikilizaji na mtazamaji. Unahitaji kumwokoa kupitia kipindi hiki, maana wewe ndio umekiratibu kipindi hiki kiweze kuwasaidia maelfu duniani. Asante Mungu kwa sababu uko pamoja nasi, utusaidie na wewe ndio zungumze na kila mtu ambaye anayetazama hapa. Asante kwa sababu utanena na watu wako. Nitumie kama chombo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba, amen. Rafiki yangu, ninashukuru sana mahala ambapo ulipo. Basi moja kwa moja kwa sababu tumekwisha kuomba, nimekuambia kwamba kipindi hiki kitakuwa ni kipindi cha kipekee, kipindi ambacho kitakubariki sana, ni kipindi ambacho kitakutoa katika imani changa na kitakufanya kuwa na imani kubwa ya kiroho, kitakufanya uwe mpana kiroho, kitakufanya uwe mwerevu mkubwa katika kumjua Mungu, kwa sababu ili umjue Mungu Unahitaji vipindi vya kiroho, unahitaji kumsikiliza Mungu kila mara anasema nini kupitia watumishi wa Mungu, na hiki kipindi naamini hakitakuacha kama ulivyo, kitakubariki. Kipindi kinaitwa Nuru katika Giza. Na kwa nini nasema nuru katika giza? Ninalo andiko ambalo nimeanza nalo ambalo ndio litakuwa somo letu la siku ya leo. Kwa nini nasema nuru katika giza? Katika ulimwengu huu tulionao, ninajua kwamba kuko katika kipindi cha hatari. Tuko kwenye imani mbalimbali, imani mbalimbali, kuna dini mbalimbali, makanisa mbalimbali yanafunguliwa kila kunapokucha. Watu wanasikia wito wa kufungua makanisa, waimbaji wanaacha nyimbo, kuimba nyimbo zao, wanaenda kufungua makanisa, wanakuwa wachungaji. Kwa hiyo ina maana kumekuwa na milipuko ya imani mbalimbali, na hususani yote hayo yamevaa sura ya Ukristo, sura ya kutumia Biblia. Sasa unajuaje kwamba hii ni nuru na hii ni giza? Kwa hiyo kipindi hiki kimejikita kukuonyesha kwamba inawezekana lile unalolisikia ni kanisa, lakini halitangazi nuru ya kweli, lina nuru bandia. Maana yake limetawaliwa na giza kwa sehemu kubwa, lakini linaonyesha kama kanuru kadogo. Kale kanuru kadogo ni kwa ajili ya kukuvuta wewe ili uingie mle ndani, ili ujikute ukiwa kwenye giza, na parapanda itakapokuja ujikute uko katika jehanamu. Kwa hiyo rafiki yangu, Mungu amenipa neema ya kukuletea nuru katika giza. Sasa sikiliza, katika kitabu cha Isaya 60, Isaya 60 na ule mstari wa kwanza, maandiko matakatifu yanasema kwamba ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake ataonekana juu yako. Sikiliza mstari wa 3, na mataifa watakujilia nuru yako na wafalme kukujia mwanga wa kuzuka kwako. Sikiliza mstari wa 4, inua macho yako utazame pande zote, wote watakusanyika watakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali na binti zako watabebwa nyongani. Mstari wa 5, ndipo utakapoona kutiwa nuru na moyo wako utatetemeka na kukunjuka. Sikiliza, maandiko yanasema kwamba ondoka uangaze, ondoka uangaze, kwa maana nuru yako imekuja. Nani huyu ambaye anaambiwa aondoke angaze? Sikiliza nikwambie, ni mimi na wewe ambaye tumeipokea nuru siku ambapo tumeokoka, siku ambapo tumempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tayari tulipewa nuru ndani yetu. Hakuna mtu ambaye anayetoka katika mambo ya giza akaokoka asipewe kitu cha ziada. Manake unapotoka katika giza, manake unaletwa katika nuru. Unapoletwa katika nuru, unapewa kitu special. Kitu hicho special ni kwa ajili ya kuangaza watu walioko gizani, kama wewe ambavyo ulivyokuwa gizani. Sikiliza nikwambie, wakati ambapo ulipokuwa gizani, ulisikia jumbe za watumishi wa Mungu mbalimbali, ulisikia mikutano ya watumishi mbalimbali. Huenda ilikuwa ni kwa njia ya redio, huenda ilikuwa ni kwa njia ya TV, huenda ilikuwa ni kwa njia ya simu yako kama hivi unavyonitazama. Sikiliza, lakini yote hayo Mungu alikuwa anakutafuta akutoe gizani ili uje nuruni, na unapokuja nuruni unapewa nuru ya kuangazia mataifa. Sikiliza nikwambie, na ndiyo maana Bwana amenipa neema hii baada ya kumpokea Yesu. Wakati nilipokuwa gizani, historia yangu naifahamu kabisa, historia yangu naijua ya kwamba nimeingia katika ibada za mashetani, nilikuwa gizani, nimekuwa katika miziki ya kidunia huko, lakini Kristo bado alikuwa na mbinu ya kunitafuta, alikuwa na makusudi ya kunifanya kuwa nuru, ya kunifanya kuwa chombo chake, ili kusudi niwalete watu walioko gizani kama nilivyokuwa mwanzo. Sikiliza nikwambie, wewe hapo ulipo rafiki yangu, umepewa nuru ambayo unatakiwa uiangaze kwa mataifa katikati ya ulimwengu huu ambao umetekwa na giza, giza jingine ambalo limejifanya kuwa ni giza, limejifanya kuwa nuru, lakini kumbe ni giza. Lakini Kristo aliyeko ndani yako, Kristo wa kweli, anahitaji usimame uangaze hiyo nuru, anahitaji usimame uionyeshe hiyo nuru kwa mataifa, watu walio gizani waweze kuiona nuru yako iking'aa.
Ili utukufu wa Bwana uwazukie na wao watoke katika giza waje katika nuru, maana majira tulionayo ni majira ni ya mwisho kabisa. Sikiliza nikwambie, dalili tulizo nazo zimetimia kabisa kwamba majira ya ulimwengu kupotea, yani kuangamizwa, imefika kabisa, na ndiyo maana Yesu anakuita uangaze. Mimi nimesimama hapa na ndio maana nimekuletea kipindi kinaitwa Nuru katika Giza. Niko tayari kuangaza kwa mataifa, watu walioko Marekani. Nimeitwa na Bwana ili niangaze kupitia kipindi hiki, na ndio maana nimekiita Nuru katika Giza. Watu walioko South Africa, sikiliza kipindi hiki, nenda ukafuatilie sasa. Itakuwa ni mlipuko wa kukuletea nuru katikati ya giza lililoko pale Marekani, katikati ya giza lililoko South Africa, katikati ya giza lililoko Tanzania, pale Kongo. Unajua hata mapigano yanaendelea kati ya Wakongo pale, mapigano yanaendelea pale Iraki, mapigano yanaendelea pale Uarabuni, mapigano yanaendelea pale Iraki. Ni giza la kiroho, ni giza la mwovu shetani, ambapo shetani amefanya watu wameshindwa kupatana. Hilo ni giza. Sikiliza nikwambie, Bwana anataka tuangazie ya kwamba wanapofikia hatua ya kutokuelewana, ni kuambia kwamba wachangamke, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Maana yake kwamba sisi ndio tunatakiwa tuwaambie watu kwamba tunapoyaona hapo kwamba mapigano yote hayo, nchi kwa nchi, mataifa kwa mataifa, sasa nuru nikoje? Ni kuangazia, kuambia kwamba hayo mapigano yanaashiria ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Sikiliza rafiki yangu, nataka nikwambie, Yesu amenituma kwako. Yesu amenituma kwako. Sikiliza, nataka nikwambie, Yesu amenituma kwako ili tuangaze nuru. Yesu amenituma kwako ili tuiangaze nuru. Haukupewa nuru siku unaokoka ili ukae ujaze kanisa. Haukupewa siku ulipookoka ukampokea Yesu. Haukupewa wokovu siku hiyo ili ujae uje kanisani Jumapili, uje kanisani Jumamosi, uje kanisani Jumatano. Hapana, Mungu alikupa nuru ili uipeleke kwa mataifa. Sikiliza nikwambie, kuna damu za watu zitamwagika, maana najua ya kwamba kuna watu watapotea, kuna majirani zako watapotea. Sijajua ya kwamba ile nuru ambayo umepewa imewasaidia majirani zako. Je, wanapokutazama wanaona nuru ambayo umepewa ama hawaioni hiyo nuru uliyopewa? Wanaona kitu kingine cha dunia. Sikiliza nikwambie, Yesu amenituma nikwambia kwamba uondoke uangaze, maana nuru yako imekuja, nuru yako limeshakuja, nuru yako imeshakuzukia. Inabidi uondoke, unyanyuke rafiki yangu, uiangazie dunia, uambie watu kwamba majira ya kuja kwa Kristo yamefika, ya kwamba watu wajiadhari na mambo ambayo Yesu aliyatabiri. Tuliona ya kwamba kuna manabii watainuka, manabii wa uongo watainuka. Tuliambiwa kwamba kutakuwa na dalili za mitume kuinuka, mitume wa uongo. Tuliona ya kwamba Biblia inasema ya kwamba mtaona vita zitatokea wapi. Tazama sasa hivi pale Ukraine pamoja na inaitwa Urusi, watu wanapigana, lakini dunia haielewi ishara hizo. Kumbuka Yesu alitabiri habari ya Urusi na Ukraine, ipo ndani ya Biblia. Kwa hiyo wewe ambaye unaijua nuru, inabidi uangaze, uambie kwamba ni ishara ya kurudi kwa Yesu. Nuru yako sasa iangaze, uambie mataifa, jamani, tuangaze kwamba Yesu anakuja. Hizi ni dalili. Sikiliza nikwambie, Yesu anakuhitaji uende kuiangazia dunia. Simama nikwambie, usikubali kukaa katika kanisa, usikubali kukaa sehemu moja. Injili sio kuhubiriana ndani ya kanisa. Nuru uliyopewa nenda kaangaze. Nuru uliyopewa nenda mji jirani ambao unapoishi waangazie. Sikiliza, dunia tulionayo hii, wachungaji wengi wameuacha wito wao, wanazania kwamba wito ni kwenda kuhubiri ndani ya kanisa. Hicho ndio wanachoamini, lakini nataka nikwambie, wito unapopewa si kwenda kuhubiria kanisa tu. Hapana, Yesu anataka uondoke ndani ya kanisa. Walioko ndani ya kanisa tayari wanayo nuru, inabidi uende ukaangazie watu. Unajua injili ya kweli ya mitume, walienda nyumba kwa nyumba, wakaenda kushuhudia kweli ya Bwana. Sijui wewe ambaye umepewa nuru umeenda kushuhudia jirani yako juu ya nuru ulionayo, ama umebaki nayo ukasema huu ndio wokovu wangu. Lakini sikiliza nikwambie, damu ya jirani yako, Biblia inasema Itakapoangamia utadaiwa mikononi mwako, kwa sababu wewe ulipewa nuru na hukuangazia jirani yako. Nenda kawaangazie majirani zako. Je, umefanya jitihada gani watu wa mtaani kwenu kwenda kuangazia nuru uliyoipewa? Je, umeichukua nuru na umeiweka uvunguni? Yesu anasema kwamba ni nani awezaye kuwasha taa yake halafu anapoiwasha taa akaiweka uvunguni, huyo hajui maana ya taa. Sikiliza nikwambie, taa kazi yake, ukishaiwasha taa kazi yake ni kuangaza. Unaiweka kwenye mimo ya mlango ili kusudi kila anaingia ndani aweze kuiona nuru. Sikiliza, hiyo nuru ya uzima, hiyo nuru ya Kristo, hiyo kweli ya Kristo uliohubiriwa ukaielewa, ni nuru, ni taa. Usiweke uvunguni, usibaki nayo na familia yako, usibaki nayo na mke wako, usibaki nayo na ndugu yako. Ondoka uiangaze kwa mataifa, usibaki nayo. Hiyo taa uliopewa ni nuru, inahitajika iende kwa mataifa, watu waiangaze. Sikiliza, na kukaribisha katika kipindi hiki cha Nuru katika Giza. Na ndio maana na mimi nimesimama, nimekuletea kipindi, nataka tuangaze kwa pamoja, tuone ulimwengu uliofungwa na giza. Sasa nataka nikuangazie hapa, hiki kipindi kitaruka. Mungu akubariki sana. Mungu akupe nguvu, Mungu akupe neema ya kufuatilia kipindi hiki mwanzo mwisho. Ni kipindi cha kufunua siri zilizoko katika ulimwengu huu. Nikutakie neema wewe ambaye unahitaji kuungana na mimi katika kipindi hiki, mlipuko wa kipindi hiki ambacho kitaendelea, kitaendelea, kitaendelea. Sikiliza nikwambie, unaweza ukaungana na mimi sasa mahala ambapo ulipo ukaihubiri injili hii. Wewe ambaye unayenitazama hapo ukaihubiri injili hii, unajua, ngoja nikwambie, pesa ulizopewa, sikiliza nikwambie, ni kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Pesa ulizonazo ni kwa ajili ya injili ya Bwana. Sikiliza, vipindi hivi vina gharama, vipindi hivi vina gharama. Kama nilivyokuambia, tunaelekea katika TV online ambayo itakuwa inaenda live. Lakini kabla ya yote, natamani nikwambie kwamba unaweza ukasimama pamoja na mimi. Wewe ambaye unayesema nataka kumtumikia Bwana mahala popote ulipo, ukiwa Marekani, ukiwa South Africa, ukiwa sehemu mbalimbali ya ulimwengu huu unaponitazama sasa, kama unahitaji kutumika pamoja, twende tukatumike kupitia kipindi hiki cha mlipuko wa injili, kuwapazia watu kweli nuru, kuangazia. Sasa kama unataka kutumika, unaweza ukatumika pamoja na mimi na Mungu atakubariki. Tumia namba hizi kuweza kushiriki, kwa sababu uendeshaji wa vipindi hivi inahitaji gharama kubwa, inahitaji pesa nyingi, lakini Mungu atakubariki kwa sababu utahubiri pamoja na mimi na Mungu atakuinua. Tumia namba hizi ili kusudi upate kuungana pamoja nami katika uhubiri huu, katika vipindi hivi ambavyo nitaviendesha sasa mfululizo hapa moja kwa moja, part 1, part 2 na kuendelea, itakuwa mlipuko. Tumia namba hizi. Namba yangu ya Voda ambayo ni M-Pesa, unaweza ukachangia pale, inapita pale pale kwenye skrini yako, utaiona pale ni 0766998994. Hiyo namba yangu ya Voda ya M-Pesa ambapo unaweza ukachangia huduma hii ili iweze kwenda kuwafikia watu kwa ukubwa. Unapofanya hivyo, kumbuka unaitangaza Injili, na mbinguni siku hiyo jina lako litaandikwa na Bwana atakuweka, atakuvika taji kwa ajili ya kazi yake ambayo unaifanya pamoja na mimi. Lakini pia unaweza ukahusika kutumia namba hii ya Airtel Money 0688199370. Lakini pia unaweza ukatumia majina hayo kwa njia ya Western Union, ambapo unaweza ukatumia Pascal Cassian Maria Tabu. Ni majina hayo pia nimesajili kupitia hizo namba ambazo zinapita hapo. Nikutakie neema, nikutakie baraka mahala ambapo lipo. Karibu katika vipindi hivi vinaitwa Nuru katika Giza. Ondoka uangaze. Asante sana.